All the best kwa sababu safari ndio kwanza imeanza. Yani kuvaa taji la Miss Tanzania is not an easy task, lakini I believe kwa sababu ameshinda, I believe atafanya vizuri na tunaenda kufanya vizuri kwenye Miss World. Lakini kwa Watanzania still tunaomba support kwa sababu Miss Tanzania pekee si Miss Tanzania without Watanzania. Kwa hiyo tunaomba support kwa Watanzania, kwa Miss Tanzania wetu na kwa shindano, kwa sababu mwendelezo wa mwakani unaanza soon. So tunaomba ushirikiano zaidi.
Kubwa na uzito wa zawadi itafanya maneno yatakuwa mengi sana. Unawaambia nini kujipanga zaidi kuzidisha, kwa sababu leo mlitoa ndogo, sasa hivi imekuja hii na wategemee kupata kubwa zaidi ya hii.
Nachokiamini kwa sisi The Look, kila tunapofanya shindano tunajaribu kuboresha toka mwaka uliopita kufuatia mwaka huo ambao uko sasa hivi. Kwa I believe kama tumeweza kushirikiana na StarTimes na Quantum Phoenix plus Jan Motors kutoa hii Benz, I believe mwakani tutatoa kitu kikubwa zaidi.
Okay.
Yeah.
Wale wengine 19 ambao hawakupata nafasi ya kuwa washindi, kuna namna nyingine yoyote mnaendelea kuwa support, labda hata kuwashika mikono?
Okay. Tunasemaga once you are Miss Tanzania, you're always Miss Tanzania, whether you win or you will not win. Hii platform, ile jukwaa la Miss Tanzania sio kitu kidogo. Kwa hiyo wale 19 waliobaki, nataka niwaambie Tanzania hatutowaacha na hatujawahi kuwaacha washiriki wetu. Kwa hiyo mwaka huu mzima, mwaka huu wa 2022 tutafanya nao kazi pale watakapokuwa wanahitajika.
Shukuru sana kama una lolote la kumaliza.
Thank you. Mimi niseme asante kwa watu wote waliofika leo kwenye event na watu wote wanaotupa support, especially you waandishi, mmekuwa support kubwa sana kwetu. Asanteni sana.
Cheers.